Ni asilimia 60 pekee ya watoto wachanga walio na umri wa chini ya miezi 6 ambao hunyonyeshwa kikamilifu, huku asilimia 60 pekee wakinyonyeshwa saa 1 baada ya kuzaliwa. Kulingana na Wizara ya Afya, hali hiyo imehusishwa na unyanyapaa, ukosefu wa habari kuhusu afya ya kina mama wajawazito na wanaojifungua, dhana za kitamaduni na matumizi ya mbinu mbadala za kunyonyesha watoto wachanga. Akina mama wamehimizwa kuwanyonyesha wanao wachanga kwa muda wa miezi 6 mfululizo bila kuwapa chakula kingine na kuendelea kwa miaka 2 na zaidi baada ya kuanza kuwalisha vyakula vya kawaida.
Kulingana na wataalamu wa afya, maziwa ya mama yana virutubishi vinavyohitajika kwa afya na ukuaji wa binadamu katika miezi 6 ya kwanza maishani. Vilevile yanasaidia kuzuia maradhi yasiyoambukiza, yanapunguza hatari ya mtoto mchanga kunenepa kupita kiasi na kuzuia hatari ya saratani ya titi miongoni mwa kina mama.
This breast milk has so many benefits that have stood the test of time to remain on top as white gold, as first immunization, and as a lot more things.
Hata hivyo, kwa mujibu wa ripoti ya utafiti kuhusu unyonyeshaji wa watoto humu nchini ya mwaka 2022, ni asilimia 60 pekee ya watoto walio na umri wa chini ya miezi 6 wanaonyonyeshwa kikamilifu, kiwango ambacho kimepungua kutoka asilimia 61 katika mwaka 2014.
And 60% of newborns are breastfed within the first hour of birth. These figures show no improvement from 2014 and highlight the urgent need to address persistent barriers and inequalities in breastfeeding practices across regions and social groups.
Kwenye mkutano wa kuhamasisha wanahabari kabla ya wiki ya kimataifa ya unyonyeshaji itakayoandaliwa kuanzia tarehe mosi hadi tarehe 7 mwezi Agosti, wadau wa sekta ya afya walitaja unyanyapaa, ukosefu wa habari kuhusu afya ya kina mama wajawazito na wanaojifungua, dhana za kitamaduni na matumizi ya mbinu mbadala za unyonyeshaji watoto wachanga kuwa sababu kuu.
When we invest 1 shilling in disease prevention and health promotion, we save upwards of 9 shillings that would have gone into treatment, rehabilitation, and palliative care. We have to bring down the cost of healthcare. The way we are doing it in this part of the world, healthcare is too expensive. We cannot afford it, however much we try.
Kauli mbiu ya wiki hiyo mwaka huu ni kupatia kipaumbele mchakato wa unyonyeshaji, kubuni mifumo thabiti na endelevu. Wito umetolewa kwa waajiri kuanzisha vituo maalum vya kuwawezesha kina mama kuwanyonyesha wanao wakiwa kazini, na wakati huo huo vituo vya afya kuhimizwa kubuni miradi ya kuboresha mazingira ya watoto hospitalini. Kufikia sasa vituo 1500 vya afya vimezingatia agizo hilo. Kasi cha Namasha, Darubini.